MD Online TV inakuletea mapokezi ya Maalim Seif kuhamia ACT na kukiacha chama cha CUF hoi hai. Tupate taarifa kamili.
Kwamba tuje tuchangie nguvu katika chama cha ACT Wazalendo, na nyinyi hamkuwa na ajizi, mkatuambia milango iko wazi, njoni. Alhamdulillah, na tumeona kwamba haukuwa uamuzi wa viongozi peke yao, lakini ni uamuzi wa wanachama wa ACT Wazalendo. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru Venance
Msebo.
Msebo. Yuko wapi? Nipe mkono.
Yuko wapi Venance?
Yuko wapi? Namshukuru sana Venance
Anakuja.
Yule mwenye miwani.
Msebo
Penya penya.
Yule pale.
kwa ukarimu wake, akaweza kuigomboa kadi nambari 1 na akasema hii apewe Maalim Seif, na tena sio kuilipia tu kadi, na ada ya miaka 10 na ushei. Asante sana Venance, ningependa sana kukamata mkono wako.
Njoo Venance.
Pita Venance.
Anazunguka hivi.
Pita vile.
Haya. Naombeni njia, tunaombeni njia hapo.
Asante sana.
Asante sana.
Lakini pia kwa niaba ya wenzangu ambao kadi zao vile vile zimegombolewa na viongozi mbalimbali wa ACT Wazalendo, basi niwashukuru wale wote ambao nao wote ambao wamegomboa kadi ambazo leo hapa wamekabidhiwa wageni wenu. Nyote tunasema asante sana kwa ukarimu wenu mkubwa. Ndugu kiongozi, ndugu mwenyekiti, nasema kwa kweli tumejiunga na chama cha ACT Wazalendo kwa sababu tumeridhika na malengo yake. Nikiumwa au mwanangu akiumwa atapata matibabu ya aina gani? Hayo ndio malengo, matarajio ya wananchi wa Tanzania bara na Zanzibar. Kwa hivyo nasema waheshimiwa, sisi leo rasmi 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 ni wanachama wa ACT Wazalendo. Onyesheni kadi zenu. ACT Wazalendo.
Asante.
Tena mmenipa heshima. Kunaambia kwamba nichukue kadi namba 1. Mama yangu we.
Kwela pamoja basi.
Kwa hivyo nasema nawashukuruni sana.
Asante sana.
Nawashukuruni sana.
Asante sana.
Sisi tumekuja na tunaamini mmetupokea kwa moyo mmoja kabisa. Tufanye kazi. Watanzania wanahitaji kugombolewa. Nchi hii inahitaji kurudi kwenye misingi ya kidemokrasia kabisa kabisa. Hatuwezi kuacha nchi yetu ifanywe kama vile shamba la mtu mmoja kabisa kabisa. Tupambane, lakini tupambane kwa busara.
Kwa busara kubwa, sio kwa maguvu. Mkiwafanyia maguvu wao watamaliza siku mbili tu, lakini lazima vichwa vikae kuunda, kuona mikakati gani tutaweza kuwashinda hawa. Na mimi nasema kama nilivyosema jana kwamba hakuna pahala popote duniani ambapo umma wakitaka lao wanashindwa. Hakuna. Kazi yetu kwanza sisi ni kuwakusanya Watanzania. Mobilization. Kazi ya mobilization lazima iwe kubwa, kuwakusanya Watanzania. Tukishakuwa na jeshi la Watanzania, malengo yetu yatafikiwa kwa urahisi kabisa. Kwa hivyo ndugu zangu wa ACT Wazalendo, ambao sasa hivi na mimi ni mwanachama wenu, nawaombeni sana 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 mujiepushe na jambo moja. Mtachokozwa. Mtachokozwa hasa katika mitandao na mitandao ya kijamii huko. Msikubali kuchokozeka wala msijibizane nao. Nguvu zao hawa ni pale ambapo na ninyi mnawajibu, lakini ikiwa mtawapuuza watasema baada ya wiki mbili wamekwisha hawa. Na wao sasa uhalali wao unatokana na malumbano baina ya sisi na wao. Tusiwape nafasi hiyo. Sisi katika mitandao tutawale mitandao kwa fikra na mawazo ya vipi tutasonga mbele katika mapambano tulionayo. Hii ndio elimu yetu. Kwa hivyo tunaomba sana, wengi wenu hapa mimi nawazaa, wengine ni wajukuu zangu hapa. Basi hayo ni maneno ya mtu mzima. Sawa sawa.
Asante sana. Asante sana.
Nashukuruni, asante sana.
Asante sana. Asante sana mwalimu. ACT Wazalendo. Mwalimu amesema tusichokozeke. Tusifanyaje? Tusifanyaje? Tusichokozeke. Asante sana, nashukuru. Sasa Ado ameniomba kama ndugu zetu waandishi wa habari mtakuwa mna maswali, lakini pia mzingatie, muangalie na hali ya hewa, joto kali sana, na pia tuna ratiba. Kwa hiyo kama mtakuwa na maswali tutaweza kuyajibu, na baadaye maki tuna ratiba ndefu kidogo, tutaweza kuendelea na ratiba nyingine. Kwa hiyo Ado, nikabidhi kwako. Ninasikika tu. Nadhani ungeshuka kwa sababu sasa tutakuwa tunakuja hapa.
Wakuone huko.
Wakuone. Waliogopa tutachelewa hapa.
It's cool.
ACT Wazalendo.